Kuwa karibu na matukio ya burudani, lifestyle, michezo na mengine mengi ya kufurahisha kwa kusubscribe Dream Online TV. Pia hakikisha unabonyeza kengele ili kupata taarifa nyingi zaidi kila wakati. Dream Online TV, we live, we love.
Kuna uwezekano mkubwa mshambuliaji wa Simba Meddie Kagere akaibuka mfungaji bora wa ligi kuu mabingwa Afrika msimu huu, ambayo Simba imegoma kumuuza shilingi bilioni 1 kwa Zamalek ya Misri. Kagere amekuwa mshambuliaji mahiri kwenye michuano akiwa hadi sasa ameshapachika mabao 6, lakini yupo nyuma ya Moat Alham Nasri kwa bao 1. Al Nasri ameshaondolewa kwenye michuano hiyo. Kingine ambacho kikubwa zaidi ambacho kinachukua nafasi katika ligi kuu ama ligi ya mabingwa Afrika ni pamoja na hichi. Hii ina maana kubwa kwa Kagere, atafuta mabao mawili kwenye mchezo wa AS Vita, atafikisha mabao 8 ambayo Moat hawezi kuyafikia na anaweza kuwa upinzani kutokana na Jean Maki Makusu Mundele wa AS Vita ambaye ana mabao 5. Hii ina maana kuwa pamoja na mashabiki kutazama kwa jicho kali mchezo kati ya Simba na AS Vita Jumamosi hii kwenye mchezo wa taifa, pia kutakuwa na vita ya wawili hao kuwania kwa kuwa mfungaji bora michuano hiyo mikubwa Afrika. Kama Simba wakishinda, Kagere atakuwa kileleni kwa kuwa Vita wataondoka kwenye michuano hiyo moja kwa moja, na Makusia atakuwa amebaki na mabao yake 5. Ukiachana na star huyo wa Kongo, mpinzani mwingine wa Kagere ni Themba Zwane wa Mamelodi Sundowns ambaye ana mabao 5 pia, lakini mchezaji anayefuata ama anayefuatia hapo pia anatoka Simba ambaye ni Clatous Chota Chama na mabao 4. Yote kwa yote anatabiriwa kuwa mfungaji bora mashindano haya, ikiwa ni pamoja na uwezo mkubwa ambao ameonyesha katika michezo kadhaa wa kadhaa ambao wamekutana Simba hapa nyumbani. Kwa hiyo mchezo dhidi ya AS Vita pia utampa nafasi Kagere kuweza kuonyesha uwezo wake mkubwa, lakini pia kuweza kuwapiku wafungaji wengine ambao wanamkaribia, hii ikiwa inasababishwa na ule uwezo ambao amekuwa akiuonesha uwanjani. Kwa hiyo inachagizwa pia kumfanya Kagere aweze kupambana zaidi kwa ajili ya kupata matokeo yatakamsababisha kuweza kuchumpa kileleni katika ufungaji bora klabu bingwa Afrika, ambayo itakuwa ni CV nzuri pia kwa Meddie Kagere. Simba ikumbukwe amegoma kumuuza Kagere kwa Zamalek ambao alimhitaji kwa bilioni zaidi ya 1, ambako moja kati ya vitu pia ambavyo vimekuwa vikizungumzwa katika vyombo mbalimbali vya habari ni pamoja na hili la Meddie Kagere kuweza kuuzwa na Simba Sports Club dhidi ya Zamalek na timu mbalimbali ambazo zimekuwa zikimhitaji kama TPD Mazembe na timu nyingine mbalimbali. Usisahau kusubscribe channel yetu kwa ajili ya kujipatia update zote mbalimbali kwa kubonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe. Baada ya hapo unabonyeza alama kengele kujipatia taarifa zote mbalimbali zinazochukua nafasi Tanzania na nje ya Tanzania. Mimi naitwa Kevin Novaton, Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Check hivyo alafu tupeane taarifa zingine mbalimbali. Usisahau pia kutufollow on Instagram @DreamOnlineTV, then utapata updates zote kibao. Hii taarifa ni kumuhusu Meddie Kagere ambaye yeye ameonekana kuwa mwiba katika ufungaji kwa sasa katika klabu bingwa Afrika, ikiwa ni pamoja na uwezo mkubwa ambao ameonyesha katika michezo mbalimbali ambayo Simba imekuwa ikishiriki, pamoja na kusumbua safu za ulinzi za timu mbalimbali, ikiwa yeye pia ni mshambuliaji anatumia nguvu, akili pamoja na uwezo mkubwa. Ikumbuka alishawahi kutoa kauli kwamba yeye anatumia zaidi akili, umri si kigezo kwake. Acha maoni yako kuhusiana na taarifa hii ya Meddie Kagere kuwa ama kuelekea kuwa mfungaji bora wa klabu bingwa Afrika mashindano haya, ambaye Simba ni wawakilishi pekee kutoka Tanzania ambao wanatokea Tanzania kuwakilisha klabu bingwa Afrika. Tarehe 16 ni nani kati ya AS Vita na Simba kunako uwanja wa Taifa, Madimba la Taifa jijini Dar es Salaam? Acha maoni yako kuhusiana na hilo.